Maria yupo katika changamoto sana, ni zaidi ya changamoto alizokuwa nazo awali. Hizi zimekuwa nzito sana. Mwanaume aliweza kumpa ujauzito, amekataa huyu ujauzito na anasema yeye si muhusika wa huo ujauzito, na anamsihi sana Maria, hebu amtafute mwanaume aliyempa ujauzito. Na huyu mwanaume anasema usinipakazie, mimi si mwanaume ambaye naweza nikakataa ujauzito kama ni wangu, ujauzito huo sio wangu. Na maneno mengi ambayo mwanaume huyu alikuwa akimwambia Maria. Maria anakumbuka mambo mengi sana. Nakumbuka maneno ambayo mamake mkubwa alikuwa akimwambia, maneno ambayo babake mkubwa alikuwa akimwambia, wewe utaishi maisha ya kichokora. Na kadri siku zinavyozidi kusogea, anaona maisha yake yanabadilika, pengine yakatimia kuweza kufikia hatua kabisa kuwa na uchokora. Anasema niko hapa nimehifadhiwa. Huyu sio kwamba ni mtu mimi nilikuwa namfahamu au ni ndugu yangu, ni mtu ambaye tumefahamiana hivi katika kuzungumza, tukaonekana ni watu ambao tunatoka eneo moja, akanipa hifadhi. Katika kupewa hifadhi, basi na mimi nikaona angalau nimepata mchumba mwema ambaye anaweza akawa faraja kwangu, na nikaona bora tu kama nimepata mtu wa ukweli, kwani tu nisiolewe, nikaepukana na changamoto zote hizi ambazo zinaniandama kila siku. Nikapata hata mahali nikatulia, na mimi maisha yakaendelea, nikawa na familia. Lakini kumbe haya yote nilikuwa najilisha upepo, maana ndo mabalaa juu ya mabalaa yameongezeka. Maria yupo katika changamoto sana. Zaidi zaidi rafiki yake anamsihi sana, ni vyema uende ukafanye check up, kwa sababu sasa kama ukaenda kufanya check up ukakutana na matatizo mengine, hayo inakuwa ni matatizo juu ya matatizo. Alinishauri, lakini pia zaidi ya yote alinisindikiza. Nakumbuka siku hiyo kwenda hospitali kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na kuweza kufanya check up ya afya. Huyo ni Maria, na tuliweza kuzungumza mengi na tuliweza kuishia maeneo hayo, na leo tutakuwa na dakika tu za kutosha hapa kuweza kusonga mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu. Maria anatueleza haya. Dadangu huyu ambaye tunakaa naye hapa, tulibebana mimi na yeye moja kwa moja kuweza kwenda hospitali. Anasema tulipoweza kufika hospitali moja kwa moja nikafanyiwa vipimo nikiwa niko na hofu sana. Maneno ya huyu dada ambaye nakaa naye hapa yameniogopesha sana. Na nawaza endapo nikakutwa na hiyo shida, labda nikakutwa kiafya siko vizuri, labda nimeshapata matatizo, nini itatokea sielewi. Nikaona hiyo inaweza ikawa ni changamoto zaidi kuliko hata hii niliyokuwa nayo sasa. Basi Maria anasema tuliketi baada ya kufanya check up tukingoja majibu. Hofu niliyokuwa nayo huyu dada aliweza kuiona na kaniambia, Maria usiogope, usiogope, ni vyema kujua. Ukishajua ukajua sasa unaishi namna gani. Katika maisha hivi vitu vipo sana, changamoto zipo na vingi sana, lakini namna vile ambavyo unajua tatizo liko wapi na unaanza kuanza kusolve tatizo ambalo tayari limeshatokea, kuliko kutokujua halafu mwisho siku ukajua ukiwa umechelewa. Aliniambia hivyo. Basi tulikaa pale, lakini mwisho wa siku tulikuja kuitwa zamu yetu kwamba tunaweza tukaenda kuchukua majibu. Na mimi kwa kweli wala sikuona shida kuweza kuongozana na huyu dada tuweze kujua, yani tujue kama kuna tatizo au hakuna tatizo. Tayari nimeshakuwa na hofu sana. Tumefika pale, basi ushauri mwingi ambao tayari nishapewa, na akasema uko tayari kuweza kupokea majibu na dadako yupo? Nikaambia bila shaka. Akaniambia hongera kwa sababu tumeona hauna tatizo lolote, zaidi endelea kujitunza, na maelekezo mengi pia aliweza kunipa. Nikasikia moyo wangu angalau umesuka kidogo, kwa sababu nilikuwa na pressure kubwa sana baada ya kuweza kuelezwa kuhusu masuala ya afya, kwamba ni bora iwe hivyo tu kuliko pia ukawa na matatizo mengine. Basi ilikuwa ni furaha kwa dada yangu hapa, akasema hayo mengine yote Mungu atatupigania, ameshatokea. Naona. Na basi tukatoka hapo na kuweza kurudi nyumbani, na akaniambia nikuulize kitu, una mpango gani? Una mpango gani? Nikamwambia sijui. Sijui kwa sababu naona tu giza mbele yangu, sijui hata nafanyaje. Mengi sana aliweza kunishauri, akaniambia hebu tulia kwanza. Mimi ni mtu ambaye nimepitia pia changamoto nyingi sana.
na siwezi kukushauri kitu kibaya. Ni kweli huna mwanga mbele, huoni njia, lakini mimi nachokiona ni kitu tu kuvumilia, ni kuvumilia tu na siku ziende, mradi panapambazuka. Akasema hata nikisema nikuache unaenda wapi? Mistake ishafanyika, na hatuwezi kusema tunaweza tukafanya kitu kibaya ambacho labda watu wengine wanafanya. Sisi ni watu ambao hatuwezi kufanya hayo. Tutatunza hii mimba, haijalishi baba amekataa ujauzito, lakini tutatunza, na mwisho wa siku basi tunazidi kumomba Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho aliweza kuniahidi huyu dada na kuniambia kwamba hata niacha nikae tu pale nyumbani nile ujauzito. Siku zilizidi kusogea mbele, lakini hali yangu ya kiafya ilikuwa sio nzuri. Mimba hii ilikuwa ikinisumbua sana. Nikisema kunisumbua, wale akina mama wajawazito ambao walikuwa wajawazito, ambaye ni mama anakuwa anaelewa. Anasema mimba inakusumbua ikiwa tu bado ndogo. Lakini ndo hivyo. Siku zilizidi kwenda, maisha yakawa si mazuri sana kwa upande wangu, kwa sababu sikunyamaza kuweza kuendelea kumtafuta huyu kaka, lakini aliweza kutokupatikana tena baadaye. Na kitu ambacho pengine kikubwa ambacho nilifanya makosa, na hii nilijilaumu sana, ni kuamini katika wale ndugu zake ambao aliweza kunionyesha, lakini kumbe hawa yani sio kwamba ni ndugu. Kuna yule dada yake ambaye alinieleza kwamba dada yake, niliweza kuenda na kumweleza mwenzangu jinsi ambavyo amebadilika na nipo katika hali ya ujauzito, na yeye anaona kabisa, kwa sababu niliweza kumtafuta mimba ikiwa tayari na miezi 4. Angalau anaona kabisa kwamba huyu mtu ana kitu kwenye tumbo lake. Akaniambia mbona yani siku zile amekuja hapa nyumbani, anasema anakuja na mgeni, anakuja kunitambulisha. Alikuja hapa kwangu kwa kipindi kirefu sana. Na ni mtu ambaye mimi namfahamu kwa sababu alikuwa na ukaribu na ndugu yangu. Kuni vijana ambao tunawafahamu, dada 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 hivyo. Na akasema nakuja na wifi yako, lakini mimi sio kwamba naweza nikasema kwamba hata sasa hivi ukiniambia hapatikani, yani mimi huwa siwasiliani naye kabisa. Na hata alinitafuta siku zile na mimi nilishangaa sana. Kwa hiyo ina maana ni vitu ambavyo pia alikuwa ananidanganya. Nikatamani hata siku zirudi nyuma, pengine ningekuwa na ufahamu wa kujua huyu mtu hivi vitu ananidanganya. Kumbe mtu anapodhamiria lake jambo, yuko tayari kuweza kufanya chochote kuhakikisha kwamba unaingia kwenye laini yake. Na kweli niliingia kwenye laini yake. Nikaona ameshanitambulisha kwa ndugu zake. Nikaona sasa mimi nimeshakuwa mke. Nikamwamini mazima na kumpa mwili wangu, na akafanya vile anataka, lakini leo niko nataabika hapa. Sawa, siku zilizidi kusogea, na huyu dada akiwa ananiambia utahangaika mpaka lini? Amesha kukataa. Unapozidi kujipa stress, unazidi kuweka hatari zaidi kwa mtoto wako. Hebu kubali yote yametokea, afu fanya ukubali maisha mengine yaendelee. Namwambia hata mimi natamani kufanya hichi unachoniambia, lakini nasikia hali ya uzito ndani yangu. Uzito sana. Akasema uzito kwa sababu hukuamini kile kinachotokea, na ndivyo hivyo ilivyo. Akaniambia unajua katika maisha Maria, binadamu yoyote unayemuona mbele yako, hata mimi kuna nyakati naweza nikabadilika, nikaenda tofauti na matarajio uliyokuwa nayo, kwa sababu mimi ni binadamu, na mara zote binadamu ni mtu wa kubadilika, na ndio maana tunaambiwa asiyebadilika ni Mungu peke yake, ila sisi wanadamu tunabadilika. Leo nasema nakupenda, kesho nasema sikupendi tena. Leo nasema nitakusaidia, kesho naweza nisikusaidie tena. Na hata ukinikumbusha uliniambia utanisaidia, na kuona kama umechanganyikiwa, unaongea kitu gani? Kwa sababu hiyo ndo kawaida ya binadamu, tena hasa yule asiyekuwa na hofu ya Mungu. Maana haoni shida kukufanyia ubaya, haoni shida kubadilisha katika kile ambacho alikisema awali. Mengi aliniambia na kuniambia watu wanapotea wanapokwenda, wanaporudi watu waga hawapotei. Kuna kitu umejifunza na kimekufundisha pakubwa sana, na naamini wakati mwingine jambo hili linapokuwa linataka kuja halitapata nafasi, kwa sababu kuna nyakati Umejifunza kitu. Alizidi kunitia moyo katika kipindi kigumu ambacho mimi nilikuwa naona ni kipindi kigumu kwangu. Siku zilisogea mbele, mimba ilifika kama miezi 5.5. Mimi nikawa siko vizuri sana, yani siko vizuri sana, ni mtu ambaye nahangaika sana, na tukienda hospitali basi katika kufanyiwa check up naonekana kwamba haina shida yoyote. Miezi 6 ikafika, kuna ile hali mtoto anakuwa anacheza tumboni, mama anakuwa anaifeel hiyo hali. Kizungumza hivi kwa wale ambao wamepita hiyo stage wanakuwa wanaelewa, mama anafeel kwamba kiumbe ambacho kiko tumboni mwake kihai. Ehe. Sasa siku zinasogea, mimi nami nilikuwa na feel hiyo hali, naisikia kabisa hiyo hali, na tupo tunaendelea, dada huyu akizidi kunisaidia. Kuna nyakati nilikuwa sipendi kula vyakula fulani, kuna vyakula nilikuwa napenda kula, basi anapokuwa anarudi kazini anakuwa ananiletea vile vitu napenda. Kumbuka nilikuwa napenda nyama nyama. Kwa hiyo pamoja na hata ukata uliokuwepo, hali ngumu iliyokuwepo, yani kama Mungu alileta malaika wake, huyu dada ananiletea, basi kula hiki, kula hiki, yani umekula nini? Kwa wakati mwingine anawahi kurudi kuja kunitazama. Ni kama mtu mpya katika maisha yangu amekuja kuweza kunibeba katika nyakati ngumu ambazo nilikuwa nazo. Taarifa za mimi kupata ujauzito, mama yule ambaye alikuwa mwenye nyumba wangu, ambaye alikuwa na dada huyu tunakaa naye anafanya kazi, alizijua na akanisikitikia sana. Akanisikitikia sana. Akasema, aisee, pole sana. Pole sana. Basi ni kipindi cha mpito tu, vumilia na mambo tu yakati yatakaa vizuri. Ni mapito tu, mambo yatakaa vizuri. Naye pia alinitia moyo na kunisikitikia sana, japo alinisikitikia sana kwamba wewe ni binti ambaye nilikuwa nakuamini hata pale ambapo siku zile ulitoka nyumbani, tena kwa ujasiri kwamba siwezi kukubali kitendo hiki mume wako anifanyie. Nilijua ni mwanamke mwenye misimamo. Imekuwaje? Imekuwaje? Wapi ulikosea? Lakini akaniambia nisikulaumu, vitu hivi hutokea, maisha yanaendelea. Nakumbuka kuna majira ambayo tulikuwa tumeenda hospitali. Huyu dada alinipeleka kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri. Miezi ikawa imefika 7 kama na kuelekea 8. Ikaonekana kwamba nina shida. Ikaonekana kwamba nina shida. Yani katika vipimo ambavyo vilifanyika kuko na shida. Shida gani? Wakawa wanaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kunipa majibu vizuri, kwa sababu nilikuwa nahangaika sana. Yani niko nahangaika sana, alafu kuna nyakati fulani naona kuna ukimya, yani mtoto anakuwa hachezi kabisa. Ile dalili ya mama kufeel kama mtoto yuko sawa, na kuwa nasikia kuna ukimya sana. Lakini tukaendelea kupata ushauri na vitu kama hivyo. Nakumbuka hali yangu inavyozidi kusogea, yani zile siku zinasogea ndivyo ambavyo hali yangu ilizidi kubadilika kiwango kikubwa sana. Yani nakuwa tu siko tu sawa, mwili unaishiwa nguvu, najisikia hovyo, nakuwa muda wote niko na sweat sana, hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Maria anasema kwamba niliambiwa na daktari kwamba ili kuokoa maisha yangu ni vyema basi nikaweza kufanyia operation kutoa huyu mtoto tumboni, yani kabla ya wakati, kabla ya wakati, na ili kuokoa maisha yangu. Ikaonekana kwamba kuna tatizo, kuna tatizo, na vile nilivyokuwa nahangaika, yani kuna muda nahisi kama roho inataka kutoka kabisa. Sasa naambiwa maelezo hayo kwa sababu mtoto akawa kama hachezi, hachezi, na ikafika kipindi hali ikawa yani imetulia kabisa, mtoto hachezi kabisa. Yani naona kama kuna kitu ambacho sio salama hapa kwangu, kwamba kuna kujifungua kwa sababu chupa ilikuwa imepasuka. Haya ni maelezo ya Maria, anatueleza chupa ilipasuka, yani kwamba mtoto kutaka kama kutoka hivi, lakini anasema daktari akanasema lazima tufanye operation haraka sana ili kuweza kuokoa maisha yangu.
Sasa kuna utaratibu ambao ilionekana kwamba lazima tufanye huo utaratibu kuhakikisha tunafanyiwa hizo taratibu. Hapo tunazungumza masuala ya pesa, masuala ya pesa. Kwa hiyo hela ilikuwa inahitajika kuweza kunifanyia operation ili kuweza kuokoa maisha yangu, na kama nilivyosema chupa imepasuka na natakiwa nifanyiwe hivyo ili kuokoa maisha yangu, kwa sababu pia hali ilikuwa ni mbaya sana. Huyu dada hakuwa na pesa, akawa anasema sasa tunafanyaje? Kwa sababu majira ya kujifungua mimi yalikuwa bado hayajafika. Maria anasema sasa tunafanyaje hapa? Nikawa namwambia sasa tunafanyaje? Akasema basi ni vyema tuweze hata kukopa pesa. Akawa ananihangaikia, na wakati huo mimi nikiwa niko pale hospitali. Madaktari wanasema yani inabidi tufanye haraka sana kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yangu. Mambo yakawa yanakwenda hivyo. Anasema lakini huyu dada alikuja hospitali akaniambiaje, kuna mtu anasema kwamba atanipa pesa, lakini nimewaza sana, kuna mchungaji nimeweza kumpigia simu na amesema atakuja na tutafanya maombi hapa, kwa hiyo atakuja tufanye maombi. Kaambia sawa. Kweli aliweza kuja, kwa sababu nilipokuwa hapa kuna sindano, kuna huduma ambayo nilikuwa nimepewa hapa nilipokuja hospitali. Nilikuwa nimepewa. Wakati huo chupa ilikuwa imeshapasuka. Maria anatueleza. Maria anasema huyu dada kweli aliweza kumleta huyu mchungaji, alikuwa ni baba mbaba hivi. Akaja pale na akasema usihofu, mambo yote yatakaa sawa, dadako amenieleza mema, tukaomba pamoja hapa na Mungu atafanya jambo. Basi nikiwa pale hospitali akaniombea, akaniambia nitamke maneno, nikatamka. Akaniuliza umeokoka? Nikaambia mimi watu nasali. Akaniambia he, umeokoka? Unaweza kuona sali lakini umeokoka? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa kwa nini usimpe Yesu maisha? Yesu anataka kukuokoa wewe na mtoto ambaye umebeba tumboni mwako. Sijui unajisikiaje, sijui madaktari wanasemaje kwamba inabidi operation ifanyike, inabidi wafanye ili kuweza kuokoa maisha yako, lakini mtoto iwe bahati mbaya. Mimi nasema ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna vitu vinabadilika hapa. Dadangu akaniambia yes kabisa, Maria, msikilize kitu mchungaji anasema. Kweli Mungu atafanya jambo jipya mdogo wangu, usiwe na hofu, usiogope. Kweli nikakubali pale, akaniongoza sala ya toba rahisi kabisa. Nikayatamka tu maneno kwa dakika chache sana. Akaniambia basi imekuwa, jina lako limefutwa katika kitabu cha hukumu, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, na wewe hautaitwa uliyelaaniwa, mwenye magonjwa, maana yote yalikwisha pale msalabani. Madamu umekubali kumkaribisha Yesu katika maisha yako, yeye atafanya jambo jipya kwako. Akaniombea na maombi mengine na akaniambia kwamba mtoto ambaye amenyamaza kimya ndani ya tumbo lako hata nyamaza tena, atacheza na utamsikia wewe mwenyewe, utasema ni mama sasa ambaye nasikia mtoto wangu yuko salama, anacheza ndani ya tumbo langu. Maneno ambaye alizungumza huyu baba akaweza kuniombea zaidi, akaniambia kikubwa usiogope. Unasikia, usiogope. Mambo ya uzazi yamebeba mambo mengi sana, lakini usiogope madam umeruhusu Yesu kwenye maisha yako, hutakufa, utaishi na mtoto wako hatakufa. Aliondoka na tukabaki pale. Akaniambia usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa. Nikamwambia sawa. Wameondoka na mimi nikawa nimebaki, maana alimsindikiza. Nikawa nimebaki pale, ilo zoezi limefanyika. Maria anasema nilikaa kama masaa 4 hivi kwenda 5. Nikaanza kufili hali ya tofauti.
Nakumbuka nikasikia kama kamguu hivi, yani kana nipiga, kitu ambacho nilikuwa na fili awali kwamba mtoto anacheza tumboni mwangu. Nikaifili hiyo hali kwamba mtoto amecheza. Nikamwambia dada kwa njia ya simu. Daktari akaja akaniangalia na akaanza mtoto kucheza, na alipoweza kufanya kipimo hali ikawa tofauti. Nilishangaa sana, nini kimetokea? Kwa sababu ilionekana mtoto yani si tena, yani tena si baraka tena, yani bahati mbaya labda. Kwa hiyo wanifanyie process za operation au namna yoyote kuona kwamba mimi ninaweza nikatoka salama, kwa sababu kuna taratibu nyingine pia waliweza kunifanyia ili ikiwezekana basi ni kiumbe kitoke kikiwa labda kimeisha kufa. Nikizungumza hivi wale watu wa mambo hayo wanakuwa wanaweza wakaeleza labda zaidi, labda mimi sio mtu wa kueleza vizuri katika eneo hilo, lakini mazingira Maria anasema alikuwa kama hivyo. Tukipata basi neema Maria mwenyewe akazungumza, nafikiri hiki kipengele atakifafanua zaidi. Nakueleza kuna vitu vingine vizito ukakuta unashinda kuvivalia sana kueleza uhalisia wake. Yes. Basi Maria anasema ikawa hivyo, na daktari baada ya kuweza kufanya vipimo akashangaa sana kuona kwamba kile kiumbe ambacho kilionekana kwamba si riziki, mbona kiko katika hali hii, na akasema imekuwaje, lakini ikaonekana kuendelea vizuri. Na ilikuwa ni muda mfupi tu toka yule mchungaji amefika, na yule mchungaji akaniombea. Maombi hayakuwa marefu sana. Baada ya masaa kama 4 na nusu kwenda 5, nikaanza kuhisi hiyo hali. Hata daktari aliniambia nini kimetokea, lakini nikamueleza tu kwa kifupi, kuna baba amekuja hapa ameniombea. Unajua sasa unaweza ukamwambia hivyo mtu na isiwe katika hali ya kueleweka hivi kwa ukaribu, lakini nikaanza kufeel kabisa naendelea vizuri. Na yule mchungaji alisema katika nyakati za uzazi kuna roho sana za mauti ambazo zinataki mama au kiumbe ambacho kiko tumboni. Na kawa nasema, kwa hiyo mtu anapokuwa katika hali ya uzazi ni nyakati ambazo anatakiwa amtafute sana Mungu. Ni nyakati ambazo anatakiwa awe karibu na Mungu kuliko ambavyo alikuwa katika maisha yake. Kwa sababu ni kipindi ambacho asipokaa vizuri na Mungu, asipojua anatakiwa kufanya nini, pengine anaweza akapoteza mtoto au ye mwenyewe akaondoka. Mengi sana alinieleza kipengele hicho na kusema kwamba zipo roho za mauti ambazo zinakuwa nyingi sana zimesambaa. Kwa shughuli hiyo tu ndio unakuta vifo vya mama na watoto labda vinakuwa na nafasi kwa vyanzo vingi vingi. Utakuta huyu sio alifanyaje, huyu alifanyaje katika nyakati za kujifungua damu zilimwagika nyingi, huyu alipokuwa anataka kujifungua ilikuwa hivi, katika harakati za kupushi sijui ilikuwa hivi. Unakuta kunakuwa na chanzo cha kifo, lakini unakuta hizi ni roho za mauti ambazo zinakuwa zimesha kamata hiyo nafasi. Kwa hiyo lazima uombe, lazima ukatae hizi roho. Na huu ulikuwa kama muujiza kwangu. Niliweza kuja kufanyiwa operation, na kwa maelezo ambayo niliweza kupatiwa, mtoto wangu hakuweza kuwa kama watoto wale wengine wanapokuwa wanazaliwa wanakuwa wanalia. Watoto unakuta anazaliwa analia. Huyu mtoto alipozaliwa hakulia. Yani hakulia kabisa. Kwa hiyo hii ikawa ni ishara ambayo inaashiria kwamba mtoto huyu atakuwa na shida. Kwa wale watu ambao wanakuwa wanajua mambo haya wanaweza wakawa wanauelewa zaidi katika hilo, kwamba mtoto anapozaliwa basi analia, basi mtoto hakulia, huyu ambaye alikuwa mtoto wangu. Kwa hiyo niko mama, nimejifungua mtoto, lakini mtoto ambaye hakulia kabisa, yani hata sauti kidogo hakutoa. Basi nami nikawa natamani kujua kwamba tatizo ni nini, mtoto ana shida gani, lakini kwa maelezo au kwa vitu ambavyo na mimi katika leo ujauzito nimeweza kuvijua kwamba mtoto kama hatalia Hilo ni tatizo. Sasa nikawa na hofu sasa. Sasa kama nimepata ujauzito, nimesaidiwa, mtu amenisaidia, mtu hapa amenihifadhi. Hata katika changamoto ngumu nilizokuwa nazo zote za mateso yote, nimekuja kupata mtoto. Mtoto halii. Kwa ina maana sasa mtoto atakuwaje? Nawaza ndani yangu. Atakuwa na matatizo ya akili, atakuwa na matatizo ya viungo, atakuwa na udhaifu gani katika mwili wake, atakuwa na nini? Je, nitateseka kiwango gani? Yaani nikawa na picha mbele kuhusu hali ya mtoto huyu ambaye nimemzaa afu halii. Sielewi nini kinatokea. Lakini nami nikataka kujua sana. Hii hofu nilikuwa namwambia huyu dada. Naambia sasa mbona mimi na mikosi? Nikamwambia kwa nini mimi na mabalaa? Mbona kila kitu mimi kwangu hakiwi katika hali ya urahisi? Hebu ona sasa. Yaani nikawa nipo katika hali ya kuhamaki sana. Kwamba sasa kama mtoto achezi, namwambia huyu dada, ina maana mtoto ni mlemavu. Ina maana huyu mtoto lazima atakuwa na shida, hatakuwa sawa. Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Nipo katika hali ya kuchanganyikiwa, sasa itakuwaje? Akasema sasa unaposema itakuwaje nini? Si Mungu mwenyewe awe na matatizo yote yale. Si Mungu atakuwa amepanga. Nikamwambia sasa mimi katika hali nayo ni nini kinakuwa kinatokea jamani? Nililia sana. Nililia kwa uchungu mkubwa sana. Nikasema haya yote mimi yananitokea. Haya yote mimi yananitokea leo. Naamini ni kwa sababu ya watu. Kuna watu wamesababisha mimi niwe hapa nilipo. Mama yangu na baba yangu wamesababisha mimi hapa niishi maisha haya. Nikasema ndani ya moyo wangu, popote pale walipo, maana sijui wako wapi, ila popote pale walipo, mapito nayo yapitia, mapigo nayo yapitia, yaende kwao mara elfu. Yaende kwao mara elfu. Biashara wanazofanya zikafe, afya zile nzuri walizokuwa nazo zikadhoofu, wakawe na afya mbaya, furaha walizokuwa nazo zikageuke huzuni katika maisha yao. Kila kitu wanachokifanya kikabadilike, yote yakawe mateso kwao. Siku hii nilitamka matamko ya laana kwa watu, maana wao ndio wamekuwa kisababishi cha mapito yangu, naamini hivyo. Kwa wao kunikataa mimi, kunitupa mimi mbali, naamini ndio maana hizi roho za kukataliwa zimeniandama mpaka leo, na changamoto zote za uzazi, mateso yote. Mtoto hali hii iliniliza zaidi kuliko ambavyo naweza nikaeleza. Huyu ni Maria ambaye anatueleza haya, nami natamani uweze kufuatilia kwa ukaribu simulizi hii ya kusisimua yenye mengi ya kipekee sana. Kesho nayo ni siku tutapata nafasi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu.